Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ametoa wito kwa Wakenya wenye nia njema kumwombea huku akisubiri uamuzi wa kesi yake ya kutimuliwa madarakani unaotarajiwa kutolewa hapo kesho. Akizungumza wakati wa ibada ya kanisa katika PCEA Mutero Karen hapa Nairobi, kiongozi huyo wa chama cha DCP pia amesema yuko tayari kupokea uamuzi wa mahakama uwe wa manufaa kwake au la. Ouko Kusa anaripoti.
This your servant, dear Lord, have gone through or went through impeachment.
Akiendelea kuonyesha utulivu na umakini saa chache kabla ya jopo la majaji watatu kutoa uamuzi wake wa kihistoria, aliyekuwa naibu rais ameshikilia kwamba iwapo hataridhishwa na uamuzi wa mahakama, atatafuta haki zaidi katika mahakama ya rufaa.
Mtuombe, and we are ready for whatever outcome. If the three judges rule that we were treated unfairly and against the law and the constitution and lift the impeachment and let us be, we shall be grateful to God, and we shall be very grateful that there is a justice system in Kenya that works.
Gachagua alielezea kuwa ana imani thabiti na idara ya mahakama na akathibitisha kwamba atamshukuru Mungu bila kujali matokeo yatakavyokuwa.
If we win, we thank God. If we don't, we still thank God for his mercy and his greatness.
Kiongozi huyo wa DCP pia aliwasihi wafuasi wake kudumisha utulivu, amani na kutii sheria wanaposubiri uamuzi wa mahakama, na katika kipindi kitakachofuata akisisitiza umuhimu wa kuhifadhi amani na umoja wa kitaifa.
Next year, they'll have an opportunity on the 10th of August to express their anger at the ballot box. That is where anger should be expressed and where else.
Uamuzi huo unaosubiriwa kwa hamu kuu utaamua iwapo kutimuliwa kwake madarakani na bunge mnamo Oktoba mwaka wa 2024 kulikuwa kwa mujibu wa katiba au la.
That our judiciary is independent, is impartial, and will give justice to Rigathi Gachagua and millions of his supporters across the country.
Hatua hiyo ilitokana na mashtaka 11 yakiwemo madai ya ufisadi na kuchochea mgawanyiko wa kikabila. Kesho macho ya taifa yataelekezwa katika Mahakama Kuu ya Milimani ambapo jopo linalojumuisha majaji Eric Ogola, Anthony Mrima na Frida Mugambi litaamua iwapo mchakato wa kisheria uliotumiwa kumwondoa Gachagua madarakani ulizingatia sheria au la. Ouko Okusa, NTV.